Basi asante sana Baba wa Kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Kwa siku ya jana tulizungumzia sana kuhusu Wahuthi wanavyosumbua Mashariki ya Kati katika ukanda wa Bahari Nyekundu, na hoja kubwa pia ilikuwa ni kuhusu, je, ni kweli Hamas wamekuwa wakiichunguza Israeli kwa miaka mingi hapo katikati, lakini tunafahamu kwamba Hamas ni kikundi tu, ni kikundi ambacho baadhi ya mataifa wanatambua Hamas kama ni kikundi cha kigaidi na baadhi ya mataifa waitambua Hamas kama ni kikundi cha ukombozi ama kikundi cha harakati ama kikundi ambacho kimeamua kusimama kidete, basi kusimama na mashetani wa Kiyahudi, ama ameamua kusimama kidete kwa ajili ya kupigania maslahi mapana ya wale ambao wanafahamika kama Wapalestina. Hoja yangu ya mwanzo kabisa ilikuwa ni kwamba Hamas hawapiganii Palestina, bali Hamas wana maslahi yao binafsi, wana malengo yao binafsi tofauti na vile wengi wanavyodhani. Lakini picha ambayo imejengeka duniani ni kwamba Hamas wanaipigania Palestina, taifa ambalo limekwama, liko chini ya udhibiti wa serikali ya Wayahudi kwa kipindi cha miaka 75. Itafahamika tu kwamba katika historia mwanzoni kabisa wakazi wa kwanza kabisa kuishi pale walikuwa ni hao hao ambao wanafahamika leo kama Wapalestina ama Wafilisti, lakini wakazi wa kwanza kabisa kuishi maeneo hayo hawakuwa Wapalestina wala hawakuwa Wayahudi, kwa sababu vizazi huwa vinakufa kila baada ya karne moja, kabila moja inakufa na kuibuka makabila mengine. Kwa hiyo wakazi wa mwanzo kabisa kuishi Mashariki ya Kati pale walifahamika kama Wakanaani, lakini pia walikuwepo wakazi pembeni kidogo huku walifahamika kama Wafilisti. Lakini Wapalestina wa leo sio wale wa zamani na Wayahudi wa leo sio wale wa zamani. Wote hawa ni makabila mengine mapya ambayo yamekuja hivi juzi juzi, ambao wameamua kuishi ama kutumia utamaduni wa watu wa kale na kujipachika, kujifanya wao ndio wao. Pengine mambo yameenda sivyo ndivyo, mwisho wa siku wameamua kumalizana kama vile ambavyo ilivyoandikwa kwenye vitabu vitakatifu, kwa maana kwamba Qur'ani na Biblia ambayo inazungumzia uhasama wa watu hao wawili, uhasama ambao umedumu kwa karne na karne, lakini mpaka sasa mgogoro huo umedumu kwa miaka 75 na kila mtu anadai kwamba yeye ndo ana haki ya kuishi pale Palestina na kila mtu anadai kwamba mwenzake hana haki ya kuishi pale Palestina. Na mwaka 1947 48 Umoja wa Kimataifa ulipitisha azimio la kwamba sio Mwisraeli wala Mpalestina, isipokuwa wote wawili wanayo haki ya kuishi katika eneo hilo, isipokuwa wanatakiwa waishi kama ndugu na waache vurugu ama waache kuchoka kuishi na mwisho wa siku kuanza kumalizana. Sasa nisiende mbali sana, rudi kwenye hoja yangu ya msingi juu ya kwamba nani amefanikiwa na nani hajafanikiwa, sababu kuna hoja imeibuka kwamba Hamas umefanikiwa sana na hoja nyingine imeibuka kwamba Israeli hawajafanikiwa, kama alivyosema ndugu yangu ama mchambuzi mwenzangu ama pro western huyu ambaye yeye ameathiriwa pakubwa na siasa za magharibi. Namzungumzia mchambuzi ama kiongozi Mali Hoja aliposema kwamba watu wengine wa madhaifu yao wanaishi ndo ushindi wao. Yaani katika maisha ya kawaida wako watu ambao madhaifu yao mara nyingi ndio huwa wanageuza kuwa ndo ushindi wao, na wako watu pia wengine kwa sababu pengine ya itikadi kali, kwa sababu pengine ya udini, kwa sababu pengine ya mahaba aliyopitiliza, basi hata mapungufu yao hawezi kuyaona, isipokuwa kila analofanya mtu ambaye ni adui yao, basi wanaona wao kana kwamba anafeli. Kwa mfano, kuna kauli moja amezungumza mmoja wa msemaji kutoka serikali ya China katika Umoja wa Kimataifa, amesema kwamba operation muunganiko wa Marekani, Canada, Australia, Uingereza, Ufaransa na baadhi ya mataifa, muunganiko ambao umejipambanua hasa kuhakikisha kwamba wanawadhibiti waasi ama wapiganaji wa Kihuthi kwa nchini Yemen, katika kile ambacho amesema kwamba Wahuthi wanahatarisha uchumi wa dunia, Wahuthi wanahatarisha meli zote ambazo zinapita katika Bahari Nyekundu. Anasema muunganiko huo ni muunganiko ambao utafeli. Sasa katika misingi kama hiyo unagundua wazi ya kwamba kumbe watu wanapenda kuna watu wananufaika ama wanafurahia kile ambacho Wahuthi wanafanya, kushambulia ama kulipua meli za mataifa mengine ambazo zinapita katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu. Wako watu wanafurahia sana.
Wanafurahia sana, na wako watu wanaona ni sawa kabisa kwa Wahuthi kushambulia meli zinazopita katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Wako watu wanaona ni sawa kabisa kabisa kabisa. Lakini pia vilivyo wafahamu kwamba hatua za Wahuthi wanazozifanya, mwanzoni kabisa Wahuthi walikuwa wanashambulia meli ambazo zilikuwa zina uhusiano moja kwa moja na taifa la Israel, lakini siku zilivyozidi kwenda Wahuthi sasa wanashambulia meli yoyote ile ambayo ina uhusiano pia na Marekani na Ufaransa na Uingereza, Italy, Canada. Yaani sasa hivi Wahuthi meli yoyote ambayo inapita pale wanaishambulia. Matokeo yake ni kwamba mafuta yanapanda bei, matokeo yake ni kwamba bidhaa zinapanda bei, matokeo yake ni kwamba gharama ya uendeshaji, gharama ya uzalishaji inapanda bei, matokeo yake ni kwamba njaa inaongezeka, uchumi unashuka. Mwisho wa siku Marekani ameamua aunde muunganiko mkubwa kwa ajili ya kuwadhibiti Wahuthi hao, lakini je, atafanikiwa? Ndio swali la msingi ambalo nataka tujiulize. Je, ataweza kufanikiwa Marekani kuwadhibiti Wahuthi ambao wameamua kufanya yao Mashariki ya Kati? Moja ya maoni ya mdau mmoja amesema wazi kabisa kwamba ina maana kwamba Wahuthi ni watu ambao wameshindikana. Mmoja ya mdau amesema ina maana kwamba Wahuthi ni watu ambao ni hatari sana. Ina maana kwamba Wahuthi shughuli yao ni pevu sana. Ina maana kwamba Wahuthi hawa sio watu wa kawaida. Mpaka Marekani ameamua kabisa kuunda umoja kabisa, umoja wa mataifa yenye nguvu duniani. Kuna kwamba Italy, Ufaransa, Uingereza, Canada, Australia. Yaani Marekani ameamua kuunda umoja wa mataifa yenye nguvu duniani kwa ajili ya kuwadhibiti Wahuthi. Maana ni kwamba Wahuthi ni watu ambao sio watu wa kawaida, ni watu ambao ni hatari sana. Ni kweli Wahuthi ni watu ambao ni hatari sana. Lakini hoja yangu ya msingi, tukija katika taarifa na ripoti ambayo imetolewa na Umoja wa Kimataifa na baadhi ya wajumbe wa Umoja wa Kimataifa ni kwamba Umoja wa Mataifa mpaka sasa tangu vita vianze tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, tangu vita vianze mpaka sasa wamekufa watu 23,000 mpaka sasa. Taarifa ambayo sio rasmi ni kwamba mpaka sasa wamekufa watu 25,000 ndani ya Gaza ambao ni raia, ambao kwa 70% waliokufa ni wanawake na watoto. Kwa 70% waliokufa ni wanawake na watoto ambao wameathirika pakubwa na vita ambao vinaendelea hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu Israeli tangu ameanzisha ground forces operation na tangu ameanza mashambulizi yake, kwa maana kwamba raia wengi wasiokuwa na hatia wamekumbwa na hili sekeseke. Pengine ndio maana kabisa mwanzoni kabisa tulimsikia Myahudi akisema kwamba watu wote ambao wanaishi kaskazini mwa Gaza waondoke, watu 1,100,000 walitakiwa kuondoka. Lakini baadaye Hamas wakafanya kampeni ya kuwashauri watu ambao wameambiwa waondoke wasiondoke, wabaki katika majumba yao, kwa sababu wakiondoka pengine huenda Israel wakachukua ardhi yao. Na mwisho wa siku baadhi ya watu walibaki, waligoma kutii amri ya jeshi la IDF ya kwamba wanatakiwa waondoke waelekee kusini mwa Israel ili kuepusha majanga zaidi, lakini watu walibaki. Na lakini pia vile ifahamike ya kwamba wakati mwingine katika mji ambao una kilomita za mraba 365, mji ambao una watu milioni 2, kwa sababu ni kasehemu kadogo, lakini watu wamejaa ni wengi, population ni kubwa, alafu mji ambao kwa asilimia kubwa umejaa magorofa, majumba, hamna hata uwanja uliokuwa wazi. Mara nyingi vita vinapoibuka, kuepusha watu wasife imekuwa ni kazi ngumu sana. Na ifahamike pia vile vile kwamba serikali ya Israel yenyewe kupitia msemaji wa IDF mwenyewe anasema kwamba ni kweli serikali ya Israel imefeli ama imeshindwa kwa namna moja ama nyingine kuepusha vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Ndio maana nasema kwamba vifo mara nyingi, vita mara nyingi huwa havina macho. Ila mpaka sasa, kwa taarifa tu ambazo nikupe chache uzifahamu uwe nazo, ni kwamba Gaza kama Gaza imeharibika ama imeharibiwa kwa 70% mpaka sasa. Gaza imeharibiwa kwa 70%, yani imepigika, yani imepondeka pondeka, yani Gaza haifai, kwa 70% imeharibiwa. Ni kazi ya IDF. Lakini pia vile vile fahamia kwamba la taarifa ambazo zipo mpaka sasa watu karibia 25,000 wamekwisha uawa na watu karibia 58,000 wamekwisha ni majeruhi watu 58,000 na wengine watu zaidi ya laki milioni 1 nadhani wamekuwa misplaced, yani hawajulikani walipo, wamejichanganya wakazi hao. Na pia vile vile mpaka sasa fahamia kwamba mbali na yote hayo, pia IDF wamekuwa pia wamekipotezwa na jeshi kila kukicha, ila kwa lugha nyepesi ni kwamba kwa wastani tu Kwa siku wanakufa watu 150 mpaka 250 ndani ya Gaza. Idadi ya vifo imeendelea kuwepo. Ukirudi upande wa Wahuthi wabishi hawa na watata wa Yemen bado wameendelea kuwa na misimamo, yani hawapoi na wala pia hawaboi. Wamesema kwamba wanakoelekea wanaenda kufunga ule mfereji wa Suez, ule mfereji wa Suez. Wataalamu wazee wa kazi wabishi waliobakia duniani, nazungumzia Wahuthi, wamesema kwamba kwa sababu Marekani ameanza kushambulia mji wa Sanaa, kwa sababu Marekani ameanza kuwapelekea moto Wahuthi, wamesema kwamba sasa wanakwenda kufunga rasmi ule mfereji wa Suez, wanaenda kuifunga rasmi. Maana ni kwamba hakuna mtu, hakuna mdudu yoyote atakayeweza kukatiza pale. Ukipita pale basi umeamua mwenyewe kujikabidhi katika mdomo wa mamba. Lakini kifupi ni kwamba hoja yangu ambayo nataka nizungumze sijaizungumza ya kwamba je, Hamas wamefanikiwa au bado? Lakini pia vile je, Israel wamefanikiwa au bado? Lakini pia vile vile je, ni ipi hatima ya vita vya Mashariki ya Kati mpaka sasa iko wapi hatima? Kuna ambao wamesema Hamas wamefanikiwa, lakini kuna ambao wamesema Hamas ambao hawajafanikiwa bado mpaka sasa. Kuna ambao wamesema Israel wamefanikiwa na kuna ambao wamesema hapa Israel hawajafanikiwa mpaka sasa, sababu bado operation inaendelea, bado ni kimbembe ngulumbe. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya kuvimba, tunasema kuvimbiana ama kuvimba macho. Wameamua kumalizana wao kwa wao. Basi natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye yote yao? Hivyo basi acha manyang'au waendelee kumalizana, kwa sababu wameamua kumalizana. Wanaamini ya kwamba njia pekee ya kutatua changamoto zao ni wao kutumia mtutu wa bunduki. Basi acha waendelee kumalizana. Kwa hiyo utakuja na uchambuzi mwingine ya kwamba yako wapi mafanikio ya Hamas na uchambuzi mwingine yako wapi mafanikio ya IDF, mashetani hao wa Kiyahudi ambao wameamua kuwakalia kooni Waarabu ambao ni majirani zao ama ndugu zao kwa asili, lakini undugu sasa hivi umekwisha, haupo tena, imani imeisha, hawaaminiani tena, sasa hivi ni kipigo